Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii nimependa kutuma ujumbe maalum kwa umma wa Kiislamu popote pale tulipo. Ujumbe huu unawahusu kila wenye madeni katika Ramadhani iliyopita. Wanawake wajawazito, sikilizeni vizuri. Wanawake wenye kunyonyesha walioacha kufunga Ramadhani iliyopita kwa sababu ya kunyonyesha, sikilizeni vizuri. Wanaume waliopata safari mbalimbali wakaacha kufunga Ramadhani iliyopita, sikilizeni vizuri. Wanaume waliougua, waliopata maradhi mbalimbali kwa namna moja ama nyingine, nanyi pia sikilizeni vizuri. Kumekuwa na tabia ya baadhi yetu, na ni wachache katika sisi, hatuna habari tena na madeni ya Ramadhani iliyopita. Hatuna habari tena na deni la Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wetu deni la Ramadhani iliyopita linaweza kukutana mpaka na Ramadhani ya mwaka huu, hali ya kuwa mtu hastuki wala hababaiki wala hana presha ya aina yoyote ile. Pokea hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyopata kusimulia sahaba mkubwa kabisa, sahaba Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wa ardah anasema ya kuwa anna imra'atan atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mmoja siku moja alipata kumjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika ya mama yangu mzazi amefariki, wa alaiha saumu shahrin, lakini anadaiwa deni la mwezi mzima wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Afa asumu anha, je, nimfungie mimi deni lake hilo? Na katika riwaya nyingine akasema, afa uqdi anha, je, nimlipie deni lake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, araaiti law kana ala ummiki dainun, waonaje, wasemaje ikiwa mama yako mzazi ana deni ya mali, ana deni ya pesa, anadaiwa deni na watu, akunti taqdinahu, je, ungelikuwa mwenye kumlipia pesa anazodaiwa na watu? Na katika riwaya nyingine akasema, akunti qadihi, je, ungelikuwa ni mwenye kumlipia ingelikuwa mama ana deni ya pesa, deni ya mali, deni ya chochote, anadaiwa na viumbe wenzake? Akasema yule mwanamke, naam, bila ya shaka ewe Mtume wa Allah, ningemlipia haraka kabisa mama yangu, nisingelikubali mama yangu afariki ili hali anadaiwa deni ya mali au pesa au chochote na viumbe wenzake. Ndipo akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fadainullahi ahaqu an yuqda, basi kwa taarifa yako, ikiwa hivi ndivyo ilivyo deni la viumbe, ungelikuwa tayari tena haraka kabisa kumlipia mama yako mzazi. Basi Mtume anamwambia deni ya Allah jalla fi ulah ina haki zaidi kulipwa. Mpenzi mtazamaji, ondoka na ujumbe huu mfupi, fadainullahi ahaqu an yuqda, hakika au deni ya Allah ina haki zaidi kulipwa. Mwanamke mjamzito ambaye sheria inamruhusu kufungulia Ikiwa atasumbuka kufunga, mwanamke mwenye kunyonyesha ambaye sheria imemruhusu kufungulia kwa sababu ya kutomudu funga katika kipindi ambacho ananyonyesha, ni lazima aje kulipa deni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mjamzito na mwenye kunyonyesha dharura zao ni za muda maalumu, muda mfupi, kama ambavyo ilivyo dharura ya msafiri au mtu aliyeugua ugonjwa wa kawaida. Ujumbe huu umfikie kila Muislamu ambaye mwaka jana alipata kufungulia, mwaka jana alishindwa kufunga kwa dharura fulani au kwa sababu maalumu au kwa namna moja ama nyingine, namna ambazo ziko chini ya sheria. Kumbukeni ya kuwa huu ndio muda wa kulipa deni la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi uliopita. Mpenzi mtazamaji, kwa kumalizia, unaweza kulipia deni lako hata kama Ramadhani itabaki siku moja au mbili, kwa sababu wewe utakuwa katika ashabul udhri ambao ni maalumu kabisa. Wala asikutishe mtu akakwambia ikiingia tu katikati ya Shaabani huruhusiwi tena kufunga. Bwana Mtume amewaruhusu watu maalumu wenye funga zao maalumu ambao hawaachi daima kufunga Jumatatu, Alhamis, ayyamul bid, lakini wenye deni wana haki zaidi na ni aula zaidi tulipe deni la Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna baya duniani kama mtu kufa na deni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usisubiri kufa ukawapa tabu ndugu zako ambao watabakia baada yako, na pengine pia huwezi kujua ya kuwa kama watakulipia deni lako hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pengine pia wanaweza wakakucheleweshea kukulipia deni lako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumbuka ya kuwa kila wanapochelewa kukulipia deni la Allah subhanahu wa ta'ala, pengine huko uliko au huko utakapokwenda unaweza ukakwama kwa namna moja ama nyingine. Hivyo basi ni bora ukajilipia wewe mwenyewe deni lako katika kipindi ambacho uko hai, na usisubiri kulipiwa na kufanyiwa na wengine. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe imani ya kutosha tuweze kumlipa deni zake na haki zake kwa ujumla. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad juzuu ya kwanza kurasa wa 24, na ameipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 3310. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.